Ajili ya kutarizi. Kwa hiyo kimsingi wanafanya kazi nzuri. Mazingira ya workshop zao si mazuri sana, lakini tunashukuru serikali na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba alitupatia shilingi milioni 666 na tunajenga workshops nzuri na sehemu ya kuhifadhi ya stores na sehemu ya kupokelea materials na sehemu ya delivery. Kwa hiyo zile workshop zinaendelea vizuri, ziko kwa karibu 85% na kama mlivyoona wanaendelea kumalizia malizia. Zikikamilika zile yale yote majengo yale ya zamani ambayo yamechakaa chakaa kweli, yote tutayatoa, tutayavunja ili waweze kutumia zile workshop mpya. Kimsingi Bohari wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri. Changamoto ni mikoani tu ambako wakilinki huku na kule mikoani uwezo si mzuri sana, lakini wajitahidi kuanzisha tena vituo vingine kama 6 kwenye kanda mbalimbali kwa ajili ya kufanya kushona. Kwa hiyo kwa sasa hatuna tatizo la sare kwa askari wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania, na pia wana uwezo hata wa kusaidia kuwashonea majeshi mengine, hata na watu wengine binafsi wanaweza kuwashonea. Na hata mimi nimepima leo suti yangu pale, nasubiri nione polisi pale Bohari wanaofanya kazi yao ya kufanya ufundi wa kushona nguo na mavazi mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana na wadau wengine tuweze kushirikiana nao katika kufanya wapate mapato ya kuweza kuongeza uwezo wa kujitegemea. Lakini hapa nimemalizia hapa ufundi. Hii karakana ndio mshipa mkubwa wa Jeshi la Polisi, kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi linatumia vifaa vya moto na vifaa vyote vya moto vinatengenezewa hapa. Kwa hiyo hali yao hapa kidogo ni kwa kweli si nzuri. Hawana vifaa vya kufanyia ufundi, lakini ni workshop ambayo kwa kweli ni muhimu sana, na changamoto kubwa wameniambia karibu zote. Na pia magari ambayo wanayatengeneza hapa, mnafahamu magari ya polisi mengi tumepata kutoka kwa kampuni ya Ashok Leyland. Jambo moja tu ambalo limekuwa tatizo kwangu ni namna ambavyo tulipata mkataba na Ashok Leyland wa kutuletea magari. Tulinunua magari 777, lakini magari yaliyoletwa mpaka sasa ni magari 497, na mkataba huu umeshakuwa wa muda, ingawa bado uko valid, lakini tunatarajia kwamba kwa kweli watekeleze mkataba huu waumalizie, kwa sababu hata katika magari haya 497 yaliyoletwa bado magari 22 yalionekana sio mazuri, tukaya reject. Lakini hayo mengine yote sasa ukijumlisha ni karibu magari 369. Tunawadai Ashok Leyland watuletee magari haya. Sasa maelezo yamekuwa mengi mengi, na nimeelekeza viongozi hawa na katibu mkuu nitaongea naye kuhakikisha kwamba tunaitisha kikao cha wadau wote. Mnafahamu mikataba ya serikali inahusisha watu wengi sana, taasisi nyingi sana, mwanasheria mkuu wa serikali, kuna timu rasmi ambayo ilikuwa inashughulikia mkataba huo. Tukutane wote kwa pamoja ili tujadiliane na tushirikiane. Tukishamaliza hapo tumuite huyo mkandarasi ili atuambie sasa magari haya tunayapata lini, kwa sababu jambo hili limeshakuwa linachukua muda mrefu na kila mtu ana uelewa wake. Kwa hiyo nadhani iko haja ya kukutana kwa pamoja, na tutafanya hivyo muda si mrefu kabla ya bunge kuanza, na tutaitisha wadau wote wa upande wa serikali, tutakaa na baadaye tutamuita mkandarasi ili atuambie hayo magari 369 ya serikali ya jeshi la polisi mpaka sasa tutayapata lini. Hii ndio jambo ambalo nadhani tukifanya hivyo itatusaidia ili tuwe na uelewa pamoja, lakini pia tuchukue hatua za pamoja. Kimsingi ziara yetu ya siku ya leo imekuwa nzuri, na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mkuu wa jeshi la polisi wa kanda hii maalum ya Dar es Salaam Mambo sasa na wenzie wametupa ushirikiano wa kutosha, na tunaendelea na ziara yetu tena. Kesho ni sikukuu, tutaendelea siku inayofuata. Nawashukuruni sana. Kuna maswali? Anza mwaka 2013. Sasa mpaka leo hii ni miaka karibu 7 tunaenda wa 8. Bado haujakamilika tu. Basi kuna waraki, ndio maana nasema lazima tuitane wadau wote wa upande wa serikali kwanza, alafu tumuite na mkandarasi tuweze kuona tunafanyaje.
Mkataba ulikuwa wa ndani ya mwaka mmoja magari yao yamekamilika.
Na muda uliopita ni mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa ndani ya mwaka mmoja huo umekamilika, lakini mpaka sasa hivi ni miaka 8 mkataba haujakamilika.
Ningependa pia kufahamu hapo ni hatua zipi ambazo mmezifikia baada ya mashirika ya jinsia kuonekana kuna changamoto ambayo inajitokeza.
Kama katika kipindi chote cha mwaka mmoja, badala ya mwaka mmoja ikawa miaka 8, ni dhahiri huko katikati kumekuwa kuna mijadala na pengine mabadiliko ya hapa na pale, na hata amendments baadhi ya maeneo ya mkataba yamefanyika, na ndio maana bado mkataba tunasema uko valid kwa sababu kuna amendment na addendums ambazo zimeongezwa kwenye mkataba. Na ndio maana na mimi nataka niingie na mimi kwenye jambo hili kwa kuanza si watu wa serikalini wote tukutane tunaohusika na huo mkataba ili tuweze kujadiliana na baadaye tumuite mkandarasi tuweze kuona katika maeneo ambayo yeye anawajibika kuyafanya, je, amefanya sawa.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.